Zetu kamili za NTV Jioni, mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Zipo ishara kwamba huenda maandamano ya Azimio la Umoja dhidi ya utawala wa Rais William Ruto yatarejelewa hivi karibuni. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha ODM na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, upo uwezekano mkubwa maandamano haya kuanza upya baada ya kile wanachosema ni Kenya Kwanza kukosa nia ya mazungumzo. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anatufungulia jamvi.
Muungano wa Azimio tayari umeita mkutano na washikadau hapo kesho kabla ya mwingine wa wafuasi wao uwanjani Kamkunji Jumapili hii. Mikutano hii inakisiwa kuwa matayarisho ya msururu wa pili wa maandamano.
The absolute lack of good faith, the contempt with which they are taking this process, the contempt for the opposition, and the contempt for the public, which is genuinely invested in a genuine dialogue to save the country.
Of 1 to 10, how likely are we that you're heading back to the streets?
Yes. I would say 9 out of 10. Where we are as we speak to you now, 9 out of 10.
That they are contributing to their own injury by making these inflammatory remarks that is annoying, that does not go well with the spirits of Kenyans. That's causing
Japo Gavana Wycliffe Oparanya anatuliza madai hayo ya kuwepo kwa maandamano, pia anasema ni moja ya njia ambazo wako nazo wana Azimio.
If we feel that what we have put on the table, it will depend, it's a give and take. But what we feel that we are also being pressed at the corner, we have to go back to the people.
Hata hivyo, wabunge wa Kenya Kwanza wamekosoa nia hiyo ya kurejelea maandamano. Wakiongozwa na mbunge wa Garissa mjini Dekow Barrow Mohamed, Kenya Kwanza inasema kuwa hii ni ishara kuwa Azimio ilikuwa na nia fiche.
There's a Somali saying that says, if a man wants your wife, even if you give him your beautiful daughter, he will not accept it. So in my thinking or my opinion is that they are not serious on their part.
Kenya Kwanza imesisitiza tu kuzungumzia shughuli ya kuwasaka makamishna wa IEBC na wala sio ruzuku kwa bei ya unga. Sifuna akisema yeye atajiondoa kamatini iwapo hali itasalia hivi.
On Sunday in Kamkunji, I want to ask the people of Nairobi to tell me if I am adding any value to that team, if in fact we are not going to discuss the question of Unga. And if they tell me that you have nothing else to discuss there, I will very respectfully ask my coalition leaders to release me from the team.
They are not genuine in this. They should give the government a chance and time to put their policies into action.
Kauli yake huenda ikafuatwa na wanakamati wengine na kusambaratisha mazungumzo kurudi kwa raia kupitia kwa maandamano. Ikizingatiwa vitisho hivi vipya kutoka kwa baadhi ya wabunge wa Azimio kwamba wataelekea mitaani na kufanya maandamano, macho yote sasa yataelekezewa mikutano yao hapo kesho na pia Jumapili katika uwanja wa Kamkunji kuona iwapo watu watakaokutana nao watakubaliana na nia yao hii. Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.